E bane, huko Marekani napo bana tunakuwaga tunazungumzia tu swala la Bongo Flava kuwa na skendo, wasanii kuwa na mabifu. E bana, haya mambo hayajaanzia hapa Tanzania, hayo mambo hayajaanzia hapa Afrika. Hata huko mbele wasanii wetu wameonekana ni watu ambao wakiwa na mabifu, tena mabifu ya mbele ni mabifu makubwa sana. Wasanii wanafikia stage ya kupigana risasi, wasanii wanafikia stage ya kutafutana na kutekana kabisa. Hata hapa Bongo ni wasanii wanaishia kupigana vijembe, wanaishia kuivo yani kwenye nyimbo tu na kupigana vijembe kwenye mitandao, lakini hawajafikia beef kama zilizopo mbele. E bana, kama unakumbuka kipindi cha nyuma msanii Drake na msanii Kanye West waliingia kwenye kabio. Msanii Drake na msanii Kanye West waliingia kwenye beef moja kali sana, ambalo hilo beef huenda hakuna mtu alikuwa anadhania kwamba kuna siku moja watu wanaweza kaja wakakaa chini na kuweza kufanya vitu vikubwa kama ambavyo vinaendelea sasa hivi. E bana, Kanye West aliamua kumwomba msamaha Drake baada ya beef la muda mrefu na Drake kuelewa, lakini Drake baada ya kuelewa msamaha huo kutoka kwa Kanye West na wakaamua kuwa kitu kimoja, ila Drake alimuomba Kanye West kwamba waandae tamasha, yani waandae show kwa ajili ya kupaza sauti kwa ajili ya kuachiwa huru Larry Hoover ambaye alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo Drake alimuomba Kanye West waandae tamasha ili waweze kuhamasisha na kupaza sauti ili kwamba mtu huyu ambaye anaitwa Larry Hoover aweze kuachiwa huru, ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la madawa ya kulevya. Drake na Kanye West wamefanikisha kuandaa tamasha hilo na baadhi ya clip wametupostia kutoka usiku wa kuamkia jana kwamba tamasha hilo limefana na limefanya vizuri kabisa. Wameonekana wakiperform pamoja wakiwa na happy na wakiendelea ku vibe pamoja katika stage moja. E bana, sisi kama Digital Magazine tukaona kwamba kwa nini tusikusogezee habari hizi ambazo kwamba huenda wewe kwako zisikufikie kwa haraka na huenda ukawa bado hujakutana nazo. Tukaona tukusogezee kwa karibu kama mdau au shabiki yetu wa Digital Magazine. Sahau kugusa alama ya kengele Digital Magazine ili uendelee kupata update zaidi. Shine.